Sawa?
Haina noma.
Dogo, nimetokea kukuamini japo tumekutana mtaani.
Haina kwele. Haina kwele hiyo mjomba hiyo.
Sana vijana waaminifu, sawa? Ukiwa mwaminifu utafurahi sana.
Amini kwa.
Sifanyagi kazi na vijana wa ovyo.
Amini. Enda kwenye dingie mbuleta huo mzigo.
Unaona huu mzigo? Usitake kujua humo ndani kuna nini, sawa?
Haina noma.
Hiyo sio kazi yako. Fikisha mzigo sehemu husika. Ukifanikiwa kuufikisha huo mzigo, ukishaufikisha sehemu husika, na kuahidi mdogo wangu, hutojutia kufanya kazi na mimi, sawa?
Haina noma, haina kwele.
Mimi sio vijana wa ovyo.
Nimeelewa.
Wewe si shida upate kazi ufanye kazi.
Ndio.
Huo mzigo fika sehemu sahihi niliyokuagiza, na location na nishakupa.
Haina noma. Haina noma.
Basi hamna shida, tutakutana tena sehemu yetu ile ile husika kwa ajili ya kukupatia tena maagizo mengine, sawa?
Haina noma.
Mzigo ufike.
Haina kwele. Sema hapo yenyewe ni baridi.
Halo kijana, niambie kijana wangu. Sasa kuna issue hapa. Kama kawaida, issue zetu zile zile tu. Kuna kijana nimempatia mzigo hapa, mwenyewe unajua. Kwenye ule mzigo hamna kitu chochote. Mabonye tumempa tu bahasha tu, haina kitu. Mambo yetu yale yale ya mjini, kitu tunapiga kiprofessional, tunatumia akili, tunakula kupitia maarifa, si ndio? Sasa mfuatilie udogo. Nataka udogo hakikishe unampiga robali hicho kitu ambacho nimekimpa kakibeba, ukichukua ondoke nacho. Sawa? Si unajua si mambo yetu tunapiga vile, tunabeba mali, tunatoa vitu feki, tunachukua OG. Kabisa. Mambo yetu yale yale, hamna shida, hamna shida. Hakikisha na kurudia tena, hakikisha na kuamini kijana wangu, usifanyage kazi na vijana wa kizembe. Ndio maana nimekupatia kazi. Achana na ule mwenzako. Sawa. Sasa malizana nayo dogo, anakuja. Kuhusu mavazi, yani chini kavaa kama sendo hivi na kama kidude kama kitaiti hivi kina vinani nani vidonti donti mbele, alafu na shati la kama unapiga pasi hivi na kavaa na kidude cha kike kile kike wanaita vipuli vile. Basi sawa, atakuja sio muda. Njia anayopita huyu nimemtuma kule, kama nimemtuma kwa Ayubu kule njia kwa Mzee Rulenge. Wewe malizana naye. Malizana naye. Kama kitu fake nakukubali.
X Mara Music on the track.
Piga mali. Ile likitiki mwenyewe si unaelewa? Utakula hela nyingi sana. Basi unajua japo na sisi majangili tunakupenda. Inshallah. Sawa sawa sawa.
Wewe brother. Yo. Brother, nishaelewa kodi kwa kofia na shati. Kofia tunafanyaje?
Oh, ndio shila shati na kofia. Unajua mimi nani wewe?
Sikujui. Wa, lete. Lete.
Unajua shati imenunua shilingi ngapi mzee? Au unaikunja tu?
Lete.
Kaka, unafanya nini hapa?
Alitaka kuniibia.
Oa blaza.
Oa.
Vipi hapa?
O jamaa huyu kanipiga.
Kwanza wewe sina udugu na wewe. Sikujui unijui.
Huyu
Huyu mwanangu unampigaje? Wewe usipokuwepo, huyu ndo tagi langu. Afu unampiga.
Babu, mimi sikujua kama mwanao, yeye mwenyewe hata uchungu wake tamaa. Mambo yenu sawa sawa, si akaniletea mimi nitakuja nimuumize.
Sikia bwana blaza, unapoelekea unakosea sana. Wewe huyu mwanangu huyu. Oa, hii ndo chafu yangu hii hapa.
Ah, brother mwanangu kanipiga kweli.
Oa.
Wizi wake ndio umsababisha.
Usinijue hatujuani. Kamfuate mama yako, mwambie nimekukataa. Pita pande zako na mimi usinijue. Jiangalie wewe.
Yaani kwa sababu ya huyu jamaa ndio unataka ndugu.
Oa wewe. Jiangalie nitakucheda sasa hivi. Oa, simaindishi oa wewe balia. Wewe ndugu yangu lakini wewe pita kushoto usinijue mimi.
Unasemaje? Sijakuelewa unasemaje?
Oa na wewe.
Unasemaje?
Mm.
Hata ukinipiga nishakukataa. Na nikukuta pande zozote mimi nakufokoa. Mimi na wewe.
Angalia mdomo wako dogo. Usione usela wako mavi unavuta mibange bange yako ndio inakuchanganya. Unakuja kuleta dharau kwangu mimi, sawa?
Mjomba, oa, mimi sijafila urembe miaka 200 mjomba. Oa, mimi sichekeshi. Sura ya mbuzi, sione sura ya mjusi.
Baza simu mapema.
Oa wewe, ngoja mimi niingie mbele. Pande zetu tunakuingiza wewe.
Yaani udogo kasharibikiwa na mibange. Ah! Kweli hapa mama kapata sala, mtoto mshenzi huyu. Ila nitakuja nitamuonyesha.
Mambo ya kawaida mwanangu.
Sasa kanipiga.
Akupiga sana?
Eh, sana.
Sana kabisa.
Sema nini? Haina shida. Ndio jana huo mwanangu.
Oa. Yule mimi kwa sababu ndugu yangu, sema hivyo hivyo. Pande zetu yule mimi ningemkuta, mimi namuongea afu namkanyaga.
Sasa haina shida. Lakini kaka yako leo fine sio fresh.
Baridi mwanangu. Mimi unaona zangu toka alivyokuja mimi na mahindi, yani anajikuta kuta, anajikuta brand, si unajua zile.
Eh.
Sasa sikia, mimi kuna mali nimepewa hapa yenyewe nipeleke hivi.
Baridi.
Tutasomana lakini kama kaningo.
Haina shida kaka.
Eh, ndio bosi. Amevaa kofia na mabuti. Eh, basi haina shida, nishamuona hapa. Eh, kata simu nitakucheki baadaye. Haya. Dogo, oh, asikilizia kwanza babu. Oh, atoa begi sasa hivi hapo.
Wewe mimi begi sikupi na ile begi sio lako na mali hayo kwa sio yako.
Oh, kwa tunabishana au vipi?
Ndio tunabishana.
Kwa mdogo wangu mimi msee, hapo ndakuja kuonesha action sasa hivi. Nikwambia toa machaguo mawili tu babu. Unatoa begi au utoi?
Ni begi sitoi. Haya. Sikupi. Ukitaka ni begi, baba iko kwa chini. Vipi wewe mboi? Acha mapepo.
Ah, kwa kumbe umekataa kutoa begi kikawaida, wanataka tuwe ngumu sasa hivi au vipi? Ngoja nikuonyeshe.
Mtu ananikimbiza. Jamaa ananikimbiza, anataka mzigo afu mzigo sio wake. Mzigo nimepewa nipeleke sehemu.
Oya babu, ushasikia dogo kajielezea shida nini mbona kama hivyo?
Vipi unaingia vitu sio vyako kwa wadogo, yote begi, yote mzigo.
Blaza, upate kitu chochote, mimi sikupe mzigo. Jijenge.
Lete begi. Kwa blaza unaweza au sio? Unataka uongo au vipi?
Sasa achana naye, sitondoke wewe boya tu.
Oya mtoto wewe.